Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Wema kabisa.
Mzungu kafunga kaka.
Mbona kama unachungulia chungulia?
Mzungu kafunga kaka, namwangalia mzungu huyu hapa kaka. Mzungu kafunga. Ehe, na kesho tunaomba iwe siku ya mzungu day. Iwe mzungu day kesho kama kesho. Kwa hiyo tumefurahi na tumeenjoy. Mimi najitolea. Kwanza dhambi za mzungu nabeba mimi. Dhambi za mzungu nabeba mimi. Mzungu hana dhambi kaka. Zozote alizozifanya kwenye maisha yake nazibeba, niko radhi. Hey, jamani tobarabi. Jamani dhambi za mzungu mnipe mimi. Mimi nimekubali kubeba dhambi zote za mzungu. Mzungu hana shughuli ndogo. Mzungu hana kazi mbovu. Mzungu kafunga goli mara mwisho kuliona kalifunga Didier Drogba. Ni Drogba yule. Drogba kaanza kapiga na mguu wa kushoto. Afu kachinja afu goli gumu. Mzungu kaondoka na kijiji leo. Mzungu ana balaa kaka. Mzungu ana balaa. Mzungu hana dhambi.
Leo hii Simba wamepata ushindi wa magoli mawili, bado anaendelea kujikita kileleni pasipo kufungwa kabisa.
Kabisa.
Msimu huu tunamalizaje?
Hatukamatiki, hatushikiki. Moto ni ule ule, umoja watu watu mzungu mzungu. Mzungu mimi nina imani naye kubwa. Niliwaambia watu mzungu ni wetu sisi. Mzungu alikuwa hajafunga, watu walikuwa wanaumia roho. Leo mzungu kafunga, kuna watu watakufa. Mimi
Kiwango cha mzungu ingawa amefunga, wanasema sio kizuri.
ni wao wakina nani?
Mashabiki wa Simba
Wapi mshabiki gani yule mmoja akasema mzungu ni mbaya?
wanasema kawaida
Ni hao wengine wasiojua boli, si watu wa mpira twajua kwamba mzungu ana maajabu gani. Wewe umeona alichokifanya leo? Yeye anagusa anaachia. Kuna wakati akamchezea alafu alikuwa anaondoka na kijiji, mzungu alikuwa anatoa assist. Unaona kuna wakati mzungu apiga pasi imeenda kwa Chama, Chama anataka kufinya, afunge goli la kidoyoni. Umenielewa? Kwa hiyo mzungu ni mzuri, mimi nina imani naye, mzungu ni wetu sisi. Yaani mzungu hata afanyaje ni wetu sisi. Hata wewe na yeye na kipa asipofunga. Na tunaomba Ally Kamwe amwandalie mzungu wetu mambo yake kumi. Asichanganywe na watu wengine, hatutaki. Mzungu awe na mambo yake kumi. Ally Kamwe, kama unatusikia mashabiki wa Simba, tafadhali chonde, tunakuomba mzungu awe na mambo kumi yake. Yakae pembeni kabisa, azungumziwe yeye. Na kesho ni siku ya mzungu day.
Dakika 25 za mzungu umezionaje kwanza?
Hizo ni 25. Kuna siku kocha bwana yule kocha nyinyi mnamuelewa. Kocha alisema mtamuelewa tu kwa mzungu. Wewe umeona shughuli yake? Kacheza dakika 25. Lakini naamini kabisa mzungu akipewa dakika kuanzia 50, akapewa dakika 50 kuanzia ile kipindi cha pili dakika 50. Mzungu anaondoka na kiatu Tanzania. Mzungu anaondoka na kiatu, mimi nakwambia.
Kwa hiyo acha yule Mayele anayetetema huko kwa upande wa pili.
Wanatetema kitu gani tu na Moses Philip kila mechi anatupia, akatupia leo, akatupia juzi, wote wana magoli mawili. Na tuko kileleni, wakumbusheni tunaongoza ligi. Tupo kileleni. Sasa brother, unauliza makofi polisi. Yaani unauliza embe kibada.
Nataka baridi la muda.
Unasema baridi la muda. Bro, tumesema msimu wa kwetu huu. Hatushikike tu kama na mimba za ndani. Namba 9 OG inatua Bongo very soon. Namba 9 OG inatua Bongo very soon.
Kwa hiyo unataka kutuambia ukichukua hiyo namba 9 inayokuja, ukimchukua mzungu pale mbele, ukamweka Pape Ousmane Sakho, ukamweka Fili, ukamweka
Very soon. Wewe kwanza umemuelewa mfumo wa leo? Mfumo, yani wale wamebekwa Kagera walikuwa wanashangaa wamkabe nani? Wamkabe Sakho, wamkabe Okra, wamkabe Banda, wamkabe Chama. Hawaeleweki. Mfumo wa leo unachezwa na Man City peke yake ndio anacheza huo mfumo. Huo mfumo duniani wanacheza Man City peke yao. Ngeni no forward. Na watu wanafunga. Umenielewa?
No?
No forward na watu wanafunga. Mzungu kaingia pale, kaita balaa. Kusema ukweli nimefurahi. Kesho nitapika, nipike pilau mzungu, nipike nini kwa furaha? Nipike pilau au niende Coco Beach? Coco Beach watu wanaenda sana. Sijui niende pale Hayati Hotel nikakae nikaagize maji tu ninywe kwa ajili ya mzungu. Yaani ujue mzungu kafunga, watu wa Simba inabidi tukae sehemu nzuri nzuri kama Masaki Masaki huko. Mzungu ana balaa jamani. Mzungu kafanya maajabu. Na raha. Binafsi nina raha, nasikia raha, burudani na enjoy. Niliwaambia watu mzungu apewe muda. Mzungu ni wetu. Haya alivyokuwa hajafunga watu walikuwa wateseka, kafunga. Hali zao zikoje? Tunaomba mtuulizie wako hospitali gani tukawaangalie, wako Muhimbili ama wako Mwananyamala, kwa sababu ya mzungu. Maana alikuwa hajafunga, kuna watu walikuwa wanaumia roho. Kafunga, tunarudia tena na kafunga goli la kidoeni. Mguu umepigwa kauna, yani ile goli kali linachinjwa linaenda hivi, afu kafunga na mguu wa kushoto. Nani anaweza? Ni mzungu pekee. Atujamaliza wana Simba mlete mzungu. Atujamaliza mlete. Ana balaa huyo, ana hatari huyo, atawapiga nyingi huyo, bado mzungu.
Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba.
Neno la mwisho, hatutoki kileleni hata waje na magreda.
Hata wakodishe maafande wote Tanzania, hatutoki kileleni mpaka ligi yaisha. Hilo ndo neno langu la mwisho.
Na mnamaliza pasipo kufungwa.
Wakumbushe mzungu kafunga. Wasijitoe fahamu, waambieni kabisa mzungu kafunga.
Shukrani sana.
Asante sana, hamna maswali mengine. Mzungu kafunga, mimi leo nina raha bwana. Hamna maswali. Nimechoka
Ya ligi kati ya mnyama Simba Lunyasi dhidi ya Kagera Sugar umekamilika na Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Ushindi wa Simba leo sio story. Story ni goli lilofungwa na mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba, na mzungumza Dejan Djordjevic, raia wa Serbia, ambaye umaarufu wake amebatizwa jina la Mzungu, na unaweza kuwa shuhuda kushuhudia namna ambavyo Mzungu amegeuza kuwa chorus. Sasa tunakwenda kuzungumza na wadau wa klabu ya Simba. Bwana, mambo vipi?
Lete mzungu, lete mzungu. Ana balaa huyo, ana balaa huyo, ana balaa huyo, ana balaa huyo. Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja tusikilize kidogo. Mzee wangu, lete mzungu, lete mzungu. Hii ina maana gani?
kufa. Mimi
Kiwango cha mzungu ingawa amefunga, sasa wanasema sio kizuri.
ni wao wakina nani?
Mashabiki wa Simba
Wapi mshabiki gani yule mmoja akasema mzungu ni mbaya?
wanasema kawaida
Ni hao wengine wasiojua boli, si watu wa mpira twajua kwamba mzungu ana maajabu gani. Wewe umeona alichokifanya leo? Yeye anagusa anaachia. Kuna wakati akamchezea alafu alikuwa anaondoka na kijiji, mzungu alikuwa anatoa assist. Unaona kuna wakati mzungu apiga pasi imeenda kwa Chama, Chama anataka kufinya, afunge goli la kidoyoni. Umenielewa? Kwa hiyo mzungu ni mzuri, mimi nina imani naye, mzungu ni wetu sisi. Yaani mzungu hata afanyaje ni wetu sisi. Hata wewe na yeye na kipa asipofunga. Na tunaomba Ally Kamwe amwandalie mzungu wetu mambo yake 10. Asichanganywe na watu wengine, hatutaki. Mzungu awe na mambo yake 10. Ally Kamwe, kama unatusikia mashabiki wa Simba, tafadhali chonde, tunakuomba mzungu awe na mambo 10 yake. Yakae pembeni kabisa, azungumziwe yeye. Na kesho ni siku ya Mzungu Day.
Dakika 25 za mzungu umezionaje kwanza?
Hizo ni 25. Kuna siku kocha bwana, yule kocha nyinyi mnamuelewa. Kocha alisema mtamuelewa tu kwa mzungu. Wewe umeona shughuli yake? Kacheza dakika 25. Lakini naamini kabisa mzungu akipewa dakika kuanzia 50, akapewa dakika 50 kuanzia ile kipindi cha pili dakika 50. Mzungu anaondoka na kiatu Tanzania. Mzungu anaondoka na kiatu, mimi nakwambia.
Kwa hiyo hata yule Mayele anayetetema huko kwa upande wa pili.
Wanatetema kitu gani? Juzi na Moses Philip kila mechi anatupia, akatupia leo, akatupia juzi, wote wana magoli mawili. Na tuko kileleni, wakumbusheni tunaongoza ligi. Tupo kileleni. Sasa brother, unauliza makofi polisi. Yaani unauliza embe kibada.
inaweza kama baridi la muda.
Unasema baridi la muda. Bro, tumesema msimu wa kwetu huu. Hatushikike tu kama na miba za ndani. Namba 9 OG